Mtazamaji wa Bahigeze TV, karibu katika stori za sports, yani stori za kimichezo. Leo tunazungumzia Simba na Azam ambao wanapigania nafasi ya pili. Mechi ya jana ambapo Simba aliweza kushinda, vile Azam akashinda. Nipo na mashabiki hapa wa Azam na Simba ambao watakupa mtazamo mfupi kuelekea kushindana katika nafasi hii ya pili. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia, nambari 0 mgongoni. Mambo vipi? Mbona kama hujaa?
Nimepoa, jua kali Mwanza.
Nimepoa. Nakubali. Oya, jana Simba alishinda, Azam kashinda.
Eh.
Wanagombania nafasi ya pili. Unaona yupo ambaye anaenda kuwa katika nafasi ya pili?
Pale ni vita.
Vita.
Pale ni vita ndugu yangu, kwamba Simba anaitaka nafasi ya pili akashiriki klabu bingwa. Lakini Azam naye anaitaka. Kwa wote wanaitaka pale.
Okay.
Kwa hiyo nafasi ya pili kwa sasa hivi ni michuano, yani ni mchuano mkubwa sana kati ya Simba na Azam. Kwa hapo tunategemea Simba akiendeleza hivi hivi kwa ushindi na akiwa anashinda magoli mengi. Yaani magoli mengi ile yamzidi Azam. Maana Azam mpaka sasa hivi amepishana magoli sio kama kusema mawili. Maana mara ya kwanza alikuwa 6, sasa hivi ameshinda 4, na ni magoli mawili. Kwa hiyo Azam akiendeleza ubabe wake wa kushinda kwa magoli mengi anaweza akapata nafasi ya kupita. Lakini na Simba naye akiendeleza ubabe wake wa kushinda naye kwa magoli mengi anaweza akapata, lakini akidelay kwenye magoli inaweza ikawa aggregate ya magoli pale ndio ikampitisha nani? Ikampitisha Simba au Azam. Lakini pia Azam ana mechi ugenini. Simba ana advantage ya mechi za nyumbani.
Okay.
Na kwa huyu vinavyomuona mzee Mgunda wana nafasi ya pili ya Simba.
Lakini kumbuka Simba na mechi dhidi ya JKT katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Unapajua pale ambapo Yanga ilipiga mechi mvua ikiwa imenyesha kama tope.
Yeah.
Oh, pale unadhani Simba atatoboa kabisa mbele ya JKT?
Sasa hivi jua kali ndugu yangu.
Jua kali.
Hamna mvua, hamna tope.
Da, mvua inanyesha lakini.
Hamna tope.
Hamna tope.
Kwa hiyo pale anakaa yule JKT sio yule nani yule. Alitilia aibu kule. Huko huko JKT huko kuna mtu pale alitilia aibu nani sio. Lakini kwa sasa hivi ninavyoiona Simba bwana, kuna kitu kimeongezeka, spirit ya wachezaji.
Okay.
Uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, ukiangalia madogo kina Chasanga, kina Karabaka, wanafanya vitu vya maana, wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa Simba kukaa.
Kweli ni kwamba hii battle huwezi ukadirect moja kwa moja kwamba timu gani inaweza ikawa ikashika nafasi ya pili, kwa sababu mara nyingi tunapozungumzia ile spirit ya mwisho kabisa kuona kwamba kuna matumaini ya jambo fulani, mara nyingi tunapofikia hizo stage hakuna kulemaa. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni kwamba maandalizi ya timu zote mbili ni kuhakikisha kwamba tunachukua nafasi ya pili. Sasa kwa timu ambazo uchache wa mechi ambazo zimebaki ni vigumu sana kuweza kuangalia namna ambavyo Azam kupoteza, lakini pia Simba kupoteza. Vile vile kama unavyoona kwamba tukirejelea timu za ligi kuu ya pale England, kama ulivyoona Arsenal na Man City, namna ambavyo lile battle la mwisho lilivyokuwa Ilikuwa la moto sana.
Ilikuwa la moto sana.
Kwa hiyo nikirejelea kwa sisi pia namna ambavyo hizi timu zitahakikisha kwamba kupoteza ni vigumu. Kwa hiyo tuombe tu Simba iweze Iende vizuri, lakini kiuhalisia ni kwamba kushinda mechi zilizobaki kuna uwezekano mkubwa wa timu zote kuweza kushinda.
Mambo yaende vizuri.
Lakini sasa kitu ambacho kinatakiwa kifanye Simba ni kuweza kutoa matokeo gani sasa, kwamba tumezidiwa magoli, kwa hiyo kinachofuata ni kwamba lazima tushinde magoli mengi. Ndio option iliyobaki kwa sasa hivi Simba, lakini sio kwamba kutegemea kwamba Azam wapoteze, hapana, kwamba tutashinda lakini tushinde magoli mengi ili tuweze kushika nafasi ya pili. Naona ndio mtazamo wangu.